Afande anaweza kupokelewa na makamishna na.
Katika nishani alizozitoa Mheshimiwa Rais zilikuwa nishani za aina nne. Kuna nishani ya Muungano, nishani ya utumishi uliotukuka, kuna nishani ya utumishi wa muda mrefu na nishani ya nne ni ya utumishi mrefu na tabia njema. Wote hapa, yani zote hizi nne, wakati wa Mheshimiwa Rais anazitoa na kuvisha, tuliwakilishwa na maofisa wa uhamiaji kwenye kila nishani hizi. Mojawapo alituwakilisha wewe Afande General. Sasa kwa jumla ambazo tumezipata kwa mwaka huu tumefanikiwa kupata nishani 1781.
Mimi Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kuvisha nishani hii. Kamishna wa Uhamiaji Novita Edmund Mrosso. Salam. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua utumishi wako jeshini, uhodari na utii ukiwa afisa katika idara ya uhamiaji, amekutunukia nishani ya Muungano. Mimi Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kuvisha nishani hii. Kwa pia hodari na utii ukiwa afisa katika idara ya uhamiaji amekutunukia nishani ya Muungano. Mimi Kamishna niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kuvisha nishani hii. Wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kuvisha nishani hii. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua utumishi wako wa muda mrefu jeshini, nidhamu, uhodari na utii, ukiwa afisa mwandamizi katika idara ya uhamiaji, amekutunukia nishani ya utumishi uliotukuka. Mimi Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Amiri Jeshi Mkuu na kuvisha nishani hii. Kwa PF 28 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua utumishi wako wa muda mrefu jeshini, nidhamu, uhodari na utii, ukiwa afisa mwandamizi katika idara ya uhamiaji, amekutunukia nishani ya utumishi uliotukuka. Mimi Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kuvisha nishani hii.
Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema leo na tumeweza kukutana hapa tukiwa wazima na furaha ya kuweza Kuhudhuria tukio muhimu sana leo la kuveshwa nishani ambazo ni heshima kubwa ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Kama nilivyosema awali, lengo la kukutana hapa leo ni kwa ajili ya kutunuku nishani ya Muungano, nishani za utumishi uliotukuka, nishani za utumishi wa muda mrefu na nishani za utumishi wa muda mrefu na tabia njema kwa maafisa, wakaguzi na askari wa idara ya uhamiaji. Kabla ya kutoa nasaha zangu na pongezi kwa maafisa, wakaguzi na askari waliotunukiwa nishani hizi, kwa namna ya pekee kabisa ninapenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kututunuku nishani hizi kwa maafisa, wakaguzi na askari wa uhamiaji. Ikumbukwe kuwa nishani hizi zimetolewa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambazo amezitoa kwa maafisa, wakaguzi na askari wa uhamiaji kwa kuthamini mchango wa idara ya uhamiaji na utendaji kazi kwa kipindi cha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Nishani hizi zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa idara ya uhamiaji ikiwa ni nishani maalum zinazotolewa kwa majeshi. Hivyo idara ya uhamiaji imetunukiwa nishani hizi baada ya Mheshimiwa Rais kuridhia idara kuwa jeshi. Kwa muktadha huo, mimi Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, kwa mamlaka niliyokasimiwa na Mheshimiwa Rais chini ya kifungu cha 9 cha Sheria ya Uhamiaji sura ya 54 ikisomwa sambamba na kifungu namba 152(2) ya Kanuni ya Uendeshaji za Uhamiaji, leo tarehe 18 Mei 2024, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nimewavalisha nishani ya Muungano, utumishi uliotukuka, utumishi wa muda mrefu na nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema. Jumla ya maafisa, wakaguzi na askari 677 kwa kanda ya Mashariki inayohusisha mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ninawapongeza sana kwa nishani hizi. Sambamba na hilo, niwakumbushe kuwa kwa uzito wa tunu hii, sisi kama uhamiaji tuna kila sababu ya kushukuru na kuienzi nishani hii iliyotunukiwa chini ya kanuni ya 156(1) ya kanuni ya uendeshaji wa idara ya uhamiaji ya mwaka 2018. Inatupasa kuitendea haki nishani hii kwa kuwajibika zaidi na kutekeleza majukumu yetu kwa weledi mkubwa sana, huku tukifuata sheria, kanuni na miongozo ya utekelezaji wa majukumu yetu. Mwisho kabisa, nizidi kuwapongeza sana wote mliotunukiwa nishani hii. Iendelee kufanya kazi kwa bidii ili tuzidi kuijenga idara ya uhamiaji kwa maendeleo ya nchi yetu. Asanteni sana na wapongezeni tena, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sisi ambao tumetunukiwa nishani hizi leo tunaahidi kutekeleza majukumu yetu kwa kasi na kwa weledi zaidi, kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ambazo unatupatia. Aidha, nishani hizi tulizopata leo zitakuwa ni chachu katika kutekeleza majukumu yetu, sambamba na wale ambao hawakufanikiwa kutunukiwa nishani hizi, nao pia watakuwa wamepata chachu ili nao waweze kuongeza kasi katika utendaji wa kazi, ili baadaye na wao waweze kutunukiwa nishani hizi kwa baadaye itakapotokea. Baada ya kusema hayo, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, nashukuru sana, tunashukuru sana kwa kututunukia nishani hizi na Mungu awabariki. Asante sana Kamishna.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa niweze kutoa shukurani nyingi kabisa za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kututunuku nishani mbalimbali kwa maaskari na maafisa uhamiaji wa idara ya uhamiaji. Kwa kweli hii ni heshima kubwa sana ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais kwa kutambua kazi yetu, kwa mchango wetu kwa taifa. Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia na tunamshukuru sana. Na wito kwa maafisa na askari wenzangu wa idara ya uhamiaji, kwa heshima hii tusiipoteze, tuweze kuendelea kufanya kazi kwa juhudi kabisa na kwa weledi. Na tunaona nchi imefunguliwa, tuna wageni wengi sana wanaingia nchini. Kwa hiyo tufanye kazi kwa weledi na tunaongeza bidii ya customer care, lakini pia kuweza kufanya mazingira yawe mazuri kwa wafanyabiashara, watalii, wawekezaji kuongezeka nchini ili kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa kweli hatuna maneno mazuri kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zaidi ya kumuombea afya njema ili aweze kuendelea kutuongoza na sisi kufanya kazi kwa bidii. Nishani za aina ya nne. Nishani ya kwanza ni nishani ya Muungano, lakini kuna nishani ya utumishi uliotukuka, na nishani ya tatu utumishi wa muda mrefu, lakini nishani ya nne utumishi wa muda mrefu lakini na tabia njema. Kwa hiyo wamepata maafisa wengi, askari na askari na maafisa 1781. Asanteni sana. Naomba mtakata hapa.
Naitwa Kamishna Gerard Kihinga. Kwanza nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuweza kutunukia nishani hizi. Sisi kifupi ni kwamba tunamwahidi tutafanya kazi kwa weledi mkubwa, tutahakikisha tunaitumikia taifa hili kwa akili zote, nguvu zote na uwezo wote. Pia tutasimamia watumishi walio chini yetu kuhakikisha kwamba tunaisaidia nchi hii katika maono yake ya zile R4 anafikia kwenye malengo yake. Sisi tutamsupport kwa kila hali.
Mi naitwa Kamishna Msaidizi Angela Matthew Shija. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu kwa upendeleo mkubwa aliotufanya katika majeshi ya ulinzi na usalama na kututunukia hizi nishani mbalimbali, nishani za nidhamu, nishani za utumishi uliotukuka, nishani za tabia njema, yani nishani nyingi tumetunukiwa. Tunashukuru sana, hii imekuwa chachu kwetu katika utendaji. Ametupa motisha kubwa na tunaahidi kwake tutafanya kazi kwa uadilifu na jitihada zote zinazotakiwa ili kuitetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dunia nzima.
Sawa, kwa majina anaitwa Mrakibu Mwandamizi Elizabeth Mzimia, ni naibu afisa uhamiaji wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuamini na kututunukia nishani hizi, ikiwa nishani ya utumishi uliotukuka na nishani ya Muungano.
Jamani, naomba tuweze kuharakisha kidogo, afande General ana ratiba zingine.
Tunachoahidi kwa Mheshimiwa Rais pamoja na kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, tutaendelea kufanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa nguvu zaidi.
Inaombwa kila mtu aweze kubeba kiti chake na wale viongozi waandamizi viti vyao vitabebwa na askari kuweza kupandisha juu. Zoezi la kupandisha viti lifanyike sasa hivi ndani ya interval ya dakika 15 20 tuweze kumwita afande aweze kuanza kikao chake.
Hii ni hamasa pia kwa walio chini yetu, kwa sababu kutunukiwa nishani sio kitu kidogo. Lazima uwe umeonyesha utumishi wa pekee. Kikubwa zaidi, uaminifu, uadilifu, kufuata sheria za idara pamoja na za nchi. Hivyo basi, kwa walio nyuma yetu na wengine ambao hawakubahatika kupata nishani hizi, tunawatia moyo watufuate na wafanye labda zaidi ya sisi.
Miaka bado ipo, kama watafuata sheria za nchi, uadilifu, tunaamini mwaka ujao Mheshimiwa Rais atawaona pia watatunukiwa. Kwa kusema hayo, naomba nirudie tena, asante sana Mheshimiwa Rais kwa kututunukia nishani hizi sisi jeshi changa la uhamiaji Tanzania.